Cha kheri mtakachokitoa, wa kwanza anayestahili falilwalidaini, kwanza wazazi wenu wawili. Leo mtu ajifanya mjanja, leo mtu apata sifa mijini huko na kwa waheshimiwa, pesa zake ni kwa ajili ya marafiki, pesa zake ni kuchangia sehemu mbalimbali, ajifanya ni mwanaharakati, kila msikiti anachangia, kila taasisi anachangia, kwa kupata kutaka mabichwa, bichwa moja linamtosha, lakini mama yake mzazi na baba yake vijijini hali mbaya. Wazazi wanasikitika. Mzazi anapewa mshahara kama house girl kwa mwezi ndo anampelekea. Allahu akbar. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Umar, siku moja alimwona mtu katika Al-Kaaba, kuna mtu kambeba mama yake mzazi nyuma ya mgongo wake, anatufu naye mara saba katika Al-Kaaba, anakwenda naye Safa na Marwa. Mama hahitaji baiskeli, baiskeli ni mgongo wa mtoto wake. Anasema, ya Ibn Umar, araaita hal addaitu haqqaha, unasemaje mama hija yote iko mgongoni, sijamtua kama mzigo, unasemaje nimetimiza haki zake? Anasema, wallahi hujatimiza hata kidogo haki zake. Anakuja mwingine kwa Amirul Mu'minin Umar ibn Khattab, anasema mimi mzee anaumwa au mzazi anaumwa, kila kitu namfanyia, mimi namuogesha, mimi namfanyia, unasemaje katika Uislamu sijakuwa bar mwema kwa mzazi? Anasema hapana, bado hujamfikia vile alivyokuwa akikufanyia. Kana tad'u laka bituli al-umr, anakubembeleza unaumwa na kushughulikia, huku moyoni anaomba ya Rabbi mkuze huyu nimwone mbele ya macho yangu anavyopendeza, lakini wewe unaomba avute siku yoyote aondoke tu, ushachoka. Ndugu zangu Waislamu, kwa research ya haraka haraka leo nimefanya huku kidogo sijisikii vizuri, mara nilale mara niamke. Zaidi ya aya 8 au 10 ndani ya Qur'ani Allah anasema watendeni wema wazazi wawili. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anavyomzungumza mzazi kuwa ni mtu mkubwa katika aya iliyo maarufu. Kama nilivyokuambieni, yatosha kujua mzazi ni mtu mkubwa pale ambapo Allah hatojitaja yeye na haki zake, isipokuwa lazima atamtaja mzazi. Katika aya nyingine sikiliza Allah anasemaje: wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a, muabudini Allah na wala msimshirikishe na kitu chochote. Wa bil walidaini ihsana, jamani na muwatendee wazazi wawili ihsani. Ayat bayinat fi kitabi rabbil alamin, ni aya zilizo wazi wazi zilizokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hadithi ya Mtume inasema ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhatu Allah fi sakhati alwalidain, radhi za Allah zipo pamoja na radhi za wazazi wawili, na hasira za Allah ziko pamoja na hasira za wazazi wawili. Kuchukia kwa Allah ni kwa sababu ya kuchukia kwa wazazi wawili. Sasa tutoke katika aya hizo, njoo tuchukue aya zilizokuja katika Al-Ankabut, katika suratu Luqman, katika suratu Al-Ahqaf. Angalia Allah namna anavyompa kipa ya umbele mzazi. Katika suratu Al-Ankabut Allah subhanahu wa ta'ala anasema ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake kuwatendea wema na ihsani. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akasema وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم Faunabbiukum bima kuntum ta'malun. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake kuwatendea wema, kuwafanyia ihsana. Wa in jahadaka, ikiwa wazazi kwa sababu wao si mitume wala malaika, ikiwa watakupiga vita, wanakuvuta kwenye haramu, kwenye kumkufuru Allah, ili umshirikishe Allah na umkufuru Allah, fala tuti'huma, hapo usiwatii. Kwa sababu gani? Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-hadithi as-sahih as-sarih al-ma'ruf, la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ilayya marji'ukum, nyote kwangu mtarudi. Faunabbiukum bima kuntum ta'malun, na nitakwambieni yale yote mliyokuwa mkiyatenda. Hii ni Al-Ankabut. Ukija katika sura Luqman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wawasaina al-insana biwalidayhi, na tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Alafu katika wazazi wawili kuna mmoja Allah ameonyesha uzito wake zaidi kuliko mwingine. Wote ni wazito, lakini katika kuzidiana kuna mmoja ndiye aliyepata tabu sana kuliko mwingine. Anasemaje Allah? Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain, si ndio? Anishkur li waliwalidayk, anishkur li waliwalidayk.
Takbir. Takbir. Jikaze Sheikh, twende.
Anishkur li waliwalidayk ilayya almasir. Ndugu zangu, baada ya kutuhusia kwa wazazi wawili wote, akatuweka wazi nani ambaye amepata taabu sana na sisi. Akasema hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, amembeba mama yake kwa taabu juu ya taabu. Wafisaluhu fi amain, katika kumlea kwake na kumnyonyesha kwake amechukua miaka miwili. Kisha Allah akasema anishkur li, ewe mwanadamu nishukuru mimi, waliwalidaiki, na uwashukuru wazazi wako wawili. Subhanallah, bado anaunganisha mzazi na yeye. Man la yashkur walidayhi la yashkuru Allah, asiyeshukuru wazazi wake wawili hawezi kumshukuru Allah.